Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana, ni muda mrefu sana umepita, ikumbukwe tu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana aliachia albamu yake ya High School, na moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri kuanzia Tanzania mpaka Kenya ni ngoma ya Mdomo ambayo ameshirikiana na Ibra, ngoma ambayo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa sana katika albamu hiyo kutokana na mashairi, style aliyoimba na maneno ambayo ameyatumia mule ndani. So ngoma hiyo bwana, ni kwamba tunafahamu kwamba katika albamu ya High School ya Harmonize ngoma kibao zilikuwa bado hazijatolewa video. So Harmonize bwana ameamua aendelee kutoa video, na of course this time around ameachia video ya wimbo huo hapo wa Mdomo, ambao ni wimbo ambao kiukweli umefanya wonders. Kusema tu ule ukweli ni kwamba ngoma ya Harmonize Mdomo imefanya wonders kwa kufikisha views 1,300,000 ndani ya sekunde. Narudia, imefikisha views 1,300,000 ndani ya sekunde 24 za mwanzo. Yani ngoma tu baada ya kupostiwa sekunde ya 24, ngoma tayari ilikuwa na views 1,300,000. Hiki kitu hatujawahi kuona popote. Na naweza nikakutajia pamoja kati ya ma YouTubers ambao wana subscriber takriban almost kuna YouTuber na subscriber milioni 94, lakini akiposti video huaga ndani ya sekunde zile za mwanzo nakuta na views 12,000 na kuendelea hata laki, lakini kufikisha views milioni ni rekodi ya dunia. Yani ni kwamba katika YouTube bwana, ni kwamba hakuna mtu ambaye ameshawahi kupiga views kiasi hicho hapo. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana na kimewaacha watu wengi sana hoi, na ni moja kati ya improvements ambazo tumeziona this time around. So hii issue bwana imeibua mijadala mingi sana huko mitandaoni, imeshangaza watu wengi. Kitendo cha Harmonize kufikisha views hao hapa Africa haijawahi tokea. Tunakumbuka katika ngoma yake ya High School, katika ngoma yake ya kuna ngoma ambayo alifanya ni collab, ilikuwa amefanya pamoja na Awilo Longomba pamoja na H Baba mule ndani. Ni kwamba katika ngoma ile bwana Harmonize aliachia video, na ile video bwana ndani ya dakika 34 ilikuwa ina views 100,000. Hiyo ndo rekodi ambayo alikuwa ameishika Harmonize, na hiyo bwana alikuwa amevunja rekodi ya Davido ambaye ndo alikuwa anashikilia rekodi hiyo, ambayo yeye ndani ya dakika 48 alikuwa na views 100,000. Sasa this time around ni kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize nadhani kitazungumzwa, nadhani hata Twitter huko watu watashangaa sana. Itakuwa ni moja kati ya tweets ambazo zita trend sana worldwide kuhusiana na swala hilo la Harmonize kufikisha views takriban 1,000,000 ndani ya sekunde. Tuelewane vizuri, ndani ya sekunde 24, yani 1, 2, 3 mpaka 24, yeye tayari ameshafikisha views 1,300,000, kitu ambacho watu wengi sana huko mitandaoni bwana wamekuwa wakishangaa. Wengi tunafahamu kwamba wabongo bwana the way walivyo wanadai kwamba hii bwana inaonyesha kabisa kwamba ni dhahiri shahiri ni mchezo wa kununua views, na hiki kitu yeye mwenyewe Harmonize katika wakati tunafunga mwaka uliopita katika ile event yake ya High School listening party iliyofanyika pale Mikocheni jijini Dar es Salaam, alizungumza akidai kwamba hatopenda kuona watu wakiwa wananunua views tena mwaka huu, lakini kwa hii issue watu wanadai kwamba amenunua views. Lakini pia vile vile ukizungumzia swala la kununua views, tunafahamu kwamba ukinunua views bwana, views of course wananunulika, lakini ukinunua views bwana, YouTube wanafuta channel. Hicho ndo kitu ambacho tumekinotice, na hicho ndo kitu ambacho sasa hivi kinafahamika kwamba kuna policy ambayo ameiweka YouTube wenyewe, ukinunua views wanafuta channel. Sasa kwa Harmonize channel yake bwana, tunaona haijawahi kufutwa, bado ipo, na kama ingekuwa na mchezo huo wa kununua views basi mpaka sasa hivi ingekuwa tayari imeshafutwa. Sasa kwa hiyo kuna kitu kingine labda kinafanyika, au ni potential tu ambayo yuko nayo, labda watu walikuwa wanaisubiri hii ngoma kwa muda mrefu, promotion imekuwa kubwa, sponsorship zimekuwa za hali ya juu kiasi kwamba amefanikisha swala hilo la kufikisha views hao. So watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti huko mitandaoni, watu wamekuja juu, kuna baadhi ya watu wamekuwa katika ile hali ya sintofahamu kuhusiana na swala hilo la Harmonize kufikisha views hao ndani ya muda huo mfupi kupitiliza, yani sekunde 24 kiukweli ni muda mfupi sana. Ni muda mfupi mfupi mno, yani sio kitu cha kawaida kabisa kufikisha views hao ndani ya sekunde hizo.
Ndani ya sekunde hizo 24. Sasa hapa kuna baadhi ya page zimeandika kwamba Harmonize amefikisha views 1,300,000 ndani ya sekunde 24 YouTube, aibua mjadala mzito mitandaoni. Wimbo wa Harmonize na Ibra unakwenda kwa jina la Mdomo Official Music Video unafanya maajabu huko mitandaoni, ambapo ndani ya masaa 10 ukawa na views 1.5 milioni. Ngoma hii bwana iliachiwa siku ya jana, by the way. Ngoma hii ya Mdomo iliachiwa siku ya jana na ye mwenyewe Harmonize bwana alianza kupromote. Sorry, Harmonize mwenyewe alianza kupromote kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliandika kwamba Mdomo featuring my brother Ibra saa 5:30 mida ya daku. Oya oya oya, Konde Gang FC, let's make history, akiwa anamaanisha kwamba tutengeneze historia Konde Gang FC. Kwa hiyo ni kwamba of course na historia kweli imetengenezwa, maana baada tu ya kuposti hiyo akaja akapromote kwamba tayari ngoma imeshaachiwa YouTube, and then baada ya hapo ni kwamba masaa 11 yaliyopita usiku huo huo akawa ameshaandika kwamba over 1 million ready, let's go, Konde Gang FC, what a crazy team, super proud, let's go, we made history in the game, let's go, link on my bio, featuring my bro Ibra Bad Boy Traveler. Ya Traveler ndo ameshoot hiyo video by the way, ni moja kati ya video kali sana. Tutazungumzia hii issue ya video yenyewe, quality yake na vitu vingine kama hivyo on the next video, lakini kwa hapa tunazungumzia zaidi swala zima la Harmonize yeye kufikisha views hao 1,300,000 ndani ya sekunde 24, sio dakika, sekunde 24 baada tu ya kuipost huko YouTube. Sasa hapa bwana kuna page hapa imeandikwa kwamba unaambiwa video mpya ya mwanamuziki Harmonize featuring Ibra Mdomo imezua mjadala mtandaoni mara baada ya kufikisha jumla ya watazamaji 1,300,000 katika sekunde 24 kwenye mtandao wa YouTube. Licha ya kufikisha idadi hiyo ya watazamaji, mpaka sasa hivi ina jumla ya views 1,500,000, kwa maana imeongezeka watazamaji 200,000 tu, ikiwa na masaa 10 tangu itoke rasmi katika mtandao huo wa YouTube. So hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza huko YouTube. Sasa kuna page nyingine napo pia zimekuja kuzungumzia hili swala. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana sekunde 24 views 1,300,000, hivi bado kuna mtu anaendelea kupitwa na raha za Konde huko YouTube. Okay, hizo ni baadhi ya mijadala, maana of course hii bwana, hii issue imezua mijadala kweli kweli. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amezungumzia hii issue kiundani, kwa sababu bwana, msipofanya hivyo Harmonize, kuna mtu hapa ameandika kwamba Harmonize anaua mziki bwana, kwa hiyo system ya kupiga views wengi kiasi hicho. Okay, lakini yeye mwenyewe Harmonize of course yuko proud na hii issue, ambapo ameandika kwamba we made history together my brother Ibra, siku zote nimekuwa nikisisitiza kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Let's go Mdomo featuring King of New School Ibra, link on bio. Okay, so hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo vimeandikwa humo, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana, hizi rekodi sijui atazivunja nani hapa Tanzania. Kuna watu wanaona kabisa kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kufikisha idadi hiyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa tena akaja akazungumzia tena swala hilo hilo. Yeye anaitwa Sultan amesema kwamba bwana najua mlichelewa kuingia YouTube. Kifupi ni kwamba Harmonize na Ibra ndio wasanii wa kwanza duniani kupata views wengi muda kwa muda mfupi, wamefikisha views zaidi ya milioni. Official Baba Levo, njoo uangalie, nimekuwekea, najua ukuwa na bando, sema sisi Konde Gang tunaupiga mwingi sana. Ameandika hivyo moja kati ya page. Huyu hapa anaitwa Sultan Gamba, nadhani ni supporter mkubwa sana wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana, neno moja kwake Konde Boy. Hizo ni baadhi ya post pia ambazo zimeonekana huko mitandaoni. Bwana, mambo huko yamekuwa ni moto kweli kweli, unyama ni mwingi sana kutoka kwake Harmonize ndani ya sekunde chache views ni zaidi ya 1,300,000, na video hiyo mpaka sasa hivi of course inafanya vyema. Ina karibu iko namba 9 on trending huko YouTube. Ngoma hiyo ya Mdomo Afrika nzima ni kwamba haijawahi kutokea kitu kama hiki, na tutalifuatilia hili swala kwa undani zaidi tuweze kujua, je, duniani kuna msanii yoyote ambaye ameshawahi kufanya miujiza kama hii ambayo ameifanya Harmonize Konde Boy? Bwana, tutaliangalia kwa undani na tutakuletea zaidi detail kuhusiana na hilo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.